Tukiwa bado tunatazama michezo inayochezwa hii leo kunako michuano ya AFCON inaendelea kutimua vumbi. Mchezo wa pili utakuwa ni timu ya taifa ya Ivory Coast wenyeji wanaohosti mashindano haya dhidi ya DR Congo ambao utachezwa majira ya saa 5 kamili za usiku. Utakuwa ni mchezo wa pili mara baada ya kushuhudia mchezo wa kwanza Nigeria dhidi ya South Africa. Sasa Ivory Coast na DR Congo utakuwa ni mchezo wa aina gani? Zitakuwa ni dakika za aina gani katika mchezo huu ambao unahitaji kupatikana mshindi mmoja pia atakayeungana kucheza fainali na mshindi atakayepatikana baada ya mechi ya saa 2 kati ya Nigeria na South Africa. Mimi ni Karibu Mashaka, nipo na mchambuzi wangu hapa na tuweze kuangazia dakika 90 za DR Congo dhidi ya wenyeji Ivory Coast katika michuano hii ya AFCON. Beni, Ivory Coast namna walivyopita na DR Congo safari zao tumeziona wote.
Yeah.
Leo hii wanaenda kukutana DR Congo dhidi ya mwenyeji. Mchezo namna unauona mchezo kwa namna gani, lakini pia kulingana na timu, aina za timu zote mbili zilivyo.
Yes, timu ambazo zina wachezaji ambao cha kwanza kwenye staili yao ya wachezaji ni yani namna ambavyo wachezaji walivyo, kacha yao, wachezaji ambao wanatumia nguvu kubwa sana ama energy yao ni kubwa, na wachezaji ambao wanakimbia sana. Simeona Kongo haitoki ukanda wa magharibi, lakini ni timu ambayo ina kacha, yani ina kaliba ya wachezaji wenye eneo lile pale.
Okay.
Kwa nini?
Naam.
Kwa sababu tumetazama kwenye mechi zake zote ambazo wamecheza, staili yao ya uchezaji, namna ambavyo wanafunga magoli yao na madhaifu yao yakoje, namna ambavyo wanajilinda, ni wapi wanavyo na namna gani ambavyo wanaanza. Kwa hiyo kwenye mchezo wa leo, kitu ambacho mimi nakiona ni Ivory Coast ambayo inaendelea kurejesha heshima baada ya niseme kufuzu kwa bahati nasibu, kwa sababu hawa ni Ivory Coast timu ambayo ilienda kwa mfumo wa nini, kwa ile huduma ya best loser, umeona, maana yake walienda kwa bahati nasibu eneo hatua ya 16 bora, lakini bahati nasibu walitumia vizuri, wakamtoa bingwa mtetezi, wakaingia hatua ya robo finali, wakaingia hatua ya nusu finali.
Best loser.
Huku kote hakupita kwa bahati mbaya, huku walipita kwa sababu walifanya kazi kubwa baada ya kuona kwenye makundi wamekosea wapi na warekebisha wapi, wanahitaji kufanyaje, wanahitaji kufanya nini.
Naam.
Wametumia hiyo advantage ya kurekebisha makosa yao, wamerudi kwenye ushindani, na ni kweli na Ivory Coast ambayo unaiona ambayo ilikuwa inacheza hatua ya makundi ni tofauti na Ivory Coast ambayo imecheza mechi mbili hatua ya 16 bora na Ivory Coast ambayo imecheza hatua ya robo finali.
Imebadilika. Naam. Ya robo fainali.
Kwa hiyo kwa haraka haraka utaona kuna changes kwenye timu ambazo zimefanyaje, zimebadilika. Kongo na wenyewe vile vile. Kongo ambaye alicheza kwenye hatua ya makundi tofauti na Kongo ambaye amecheza hatua ya 16 bora. Ni Kongo ambaye amecheza, yes, wa alama tatu.
Ambapo mara ya kwanza ushindi wake wa kwanza wa alama tatu hatua ya nusu fainali kwenda nusu fainali.
Umeona hatua ya nusu finali.
Yes.
Umeona, utaona ni kwa namna gani ambavyo kila hatua inakwenda inabadilisha ushindani wa hizi timu zote mbili ambazo tunazizungumza. Kwa hiyo kwa mchezo wa leo ni timu mbili ambazo zinakwenda kucheza zikiwa zinaamini kwamba sisi tuna mabadiliko ambayo tunaamini, lakini ubora mkubwa sana umekuwa kwa upande wa Kongo umekuwa ni namna gani wanaweza kujilinda kwenye dakika 90 walao wakiwa wameshapata bao moja wanaweza kalilinda mpaka dakika zinaisha.
Naam. Okay.
Umeona, au pale wanapohitaji kufunga wanafunga, lakini namna ya kulinda kile ambacho wako nacho imekuwa ni muhimili mkubwa sana. Kwa hiyo cha kwanza ni hicho ambacho mimi nakiona kwenye mchezo wa leo ambacho kitaanza kuleta testi nyingine kwenye michuano hii. Na mechi ambayo mimi natazama itakuwa na heka heka nyingi sana, migongano itakuwa ni mingi kuanzia eneo la katikati ambalo kwa Ivory Coast ndio imekuwa ikiwasaidia kwa kiasi kikubwa namna gani ambavyo wanaweza wakatengeneza mashambulizi Seko Fofana, umeona ya Franck Kessié, maeneo ambayo ukiyaona ni maeneo yana uhai kwa kiasi kubwa kwa Ivory Coast, lakini maeneo ambayo kwa asilimia kubwa ndio yanatumika kuitengeneza Ivory Coast ambayo tunaizungumza kwamba kuna wakati ambao Ivory Coast anahitaji wa press kuanzia chini na kuna wakati ambao unaona Ivory Coast wana press kuanzia juu.
Okay. Naam. Kwa na kina Seko Fofana, Franck Kessié. Naam.
Umeona? Sasa hiyo yote itakuleta tafasiri gani kwamba mechi inaweza ikawa ni ngumu au inaweza ikawa ni rahisi kwa approach ambayo leo pengine Ivory Coast wanaweza wakaingia nayo na mambo yakawa ni mazuri. Lakini kwa Kongo wao tunajua tushazungumza kwamba kariba yao uchezaji ni watu ambao wanakimbia sana, wana mipango mingi wakati mechi ikiwa inafanyaje inaendelea, unaona mchezaji yuko busy kwenye eneo lake.
Inaendelea.
Na ni mechi ambayo mimi naiona inahitaji vile vile wachezaji kujitoa zaidi.
Yaani kujitoa pengine kuliko maelezo.
Naam.
Yaani wachezaji wa timu zote mbili
Kuwa na hali ya upambanaji wa hali ya juu.
Kwa sababu upambanaji wa hizi timu zote mbili ni kama unashabihiana kwamba ni timu ambazo zina wachezaji, ukiona hata ile body language namna inavyozungumza na kuonyesha kwamba ni wachezaji ambao nguvu zao wanatumia nguvu kubwa, na bahati mbaya au bahati nzuri ni timu ambazo zinakutana zina wachezaji ambao experience ina matter sana kwenye mchezo ule, kwa sababu ina wachezaji Kongo ina wachezaji ambao wana experience ya hali ya juu, umeona. Ivory Coast vile vile ina wachezaji ambao wana experience ya hali ya juu na wanacheza kwenye ligi kubwa kama ilivyo kwenye upande wa Kongo. Kwa hiyo ushindani utaongezeka pale ambapo kujitoa kwa wachezaji kutaongezeka maradufu zaidi pengine kuliko ambapo walijitoa kwenye mchezo ya hatua ya 16 bora, hatua ya robo finali, na mpaka tunavyozungumza hatua ya nusu finali wanahitaji kujitoa vile vile, pengine ile hamasa iongezeke zaidi.
Wa DR Congo. Katika mchezo wa leo tunaenda kushuhudia timu mbili ambazo zilikuwa na nyakati ambazo sio nzuri sana katika hatua ya makundi. Na ukiangazia Kongo ni timu ambayo umesema kwenye kujilinda iko vizuri zaidi leo. Tutegemee kutakuwa na mabadiliko yoyote katika maeneo yoyote kutokana na uzito wa mchezo?
Winning team never change. Umeona kwamba timu ya ushindi haiwezi kubadilika. Mabadiliko yanaweza kawepo, pengine pale mwalimu anaweza akaona panahitaji kuwa na mabadiliko, lakini kwa haraka haraka, kwa namna ambavyo timu zinacheza, mimi sitegemei kuona mabadiliko makubwa sana. Umeona kwa upande wa Kongo, lakini vile vile kwa upande wa Ivory Coast. Kwa nini? Kwa sababu kuna kwa nyakati tofauti tumeona Kongo akifanya mabadiliko, kufanya rotation, na sasa eneo ambalo wanafanyia rotation kubwa ni eneo lao la kushambulia ambalo unakuta labda kuna Fiston Mayele ndo anaanza, au unakuta kuna sometime nani Cedric Bakambu ndo anaanza lile eneo pale, lakini Ya, wanafanya shift, lakini kwa mechi nyingi ambazo Kongo amefanikiwa kucheza, mtu ambaye amekuwa akipewa nafasi ya kuanza mara nyingi zaidi amekuwa ni Cedric Bakambu, si umeona?
Naam. Wanafanya shift.
Lakini kwa mechi moja tu nadhani ambayo ambaye alianza eneo la mshambuliaji wa kati.
Katika eneo la mshambuliaji wa kati.
Kwa hiyo kwa maeneo mengine mimi sioni kama
Maeneo ya pembeni wamekuwa wakianza na kina Wissa, nyota wa Brentford yule.
Yes. Kongo sioni kama wanaweza kaja na mabadiliko makubwa kiasi hicho kuelekea mchezo wao dhidi ya Ivory Coast. Lakini vile vile kwa Ivory Coast, kikosi chao kingi kimekuwa ni vile vile kwamba kikosi chao kimekuwa kibadiliki kwa kiasi kikubwa. Kwa nini? Kwa sababu mwalimu anaamini hiki ndio kikosi ambacho kinabadilisha. Kitu ambacho kilikuwa kinahitajika kubadilika kwa Ivory Coast ni ile upambanaji, kujitoa. Yaani kujitoa kwa wachezaji ndio kilikuwa kinahitaji kubadilisha hali ya upepo, na nadhani hicho kitu alikiona baada ya ile kufungwa mechi yao.
Naam.
Nadhani walifungwa mechi yao na Nigeria kasikosei, si umeona ya mwisho. Yes, walifungwa na Cameroon kasikosei. No, walifungwa na Equatorial Guinea ambayo ilizua tafulani ile pale.
Mechi? Naam.
Kuanzia hapo unaona ni Ivory Coast ambao walikuja kiutofauti kabisa, namna ambavyo wachezaji wanajitoa na namna ambavyo wachezaji wanacheza. Unaona ni kitu viwili tofauti kabisa. Kwa hiyo kwenye mchezo wa leo ni mechi ambayo inahitaji kujitoa zaidi kwa wachezaji pengine kuliko hata za kiufundi kwa za walimu kwamba wewe utacheza hivi, wewe utacheza hivi, utacheza hivi. Inahitaji utimamu wa akili kwa mchezaji, mechi ambayo inahitaji utimamu wa mwili kwa mchezaji, na ni mechi ambayo inahitaji pengine kutumia kila nafasi ambayo timu inapata, inaweza ikawa ni jambo jema sana kwa timu ambayo pengine inatamani kucheza hatua ya robo finali.
Naam. Tukiwa tunaenda kumalizia, Ivory Coast wanamkosa mchezaji mmoja aliyepata kadi nyekundu mchezo wa mwisho dhidi ya Mali.
Ya, mchezo wa mwisho dhidi ya Mali.
Samba Diakite kama sijakosea.
Yes, Diakite.
Kiufundi mwalimu namuona akipata shida kukosekana kwa mchezaji huyo katika mechi ya leo.
Yes, anaweza akapata shida kwa sababu unazungumza mtu kama Diakite, unamzungumza mtu kama Ibrahim Konate, au ni miongoni mwa wachezaji ambao wamekuwa mhimili mkubwa sana utengenezaji wa nini, wa nafasi za mabao. Ibrahim Konate akitokea upande wa winga ya kulia, Diakite kuna muda unamwona ana rotate kuanzia juu na kuanzia katikati kwenda eneo la kushoto au kuanzia katikati kwenda eneo la nini la kulia. Kifupi ni center forward, ni center back, tuseme ni center midfielder. Yaani umeona mtu ambaye ana attack kupitia maeneo tofauti tofauti.
Naam.
Umeona? Kwa hiyo pengine inaweza kuwa ni shida, lakini mabadiliko ambayo nitayaona labda kukosekana kwake tu ni Diakite ambaye alipewa kadi nyekundu kwenye mchezo uliopita, lakini wengine mimi sina shaka na namna ambavyo sasa hivi Ivory Coast wanajitoa kwenye mechi zao, hasa kuanzia mechi ya 16 bora mpaka mechi ya robo finali. Sasa hivi tunavyozungumza wanakwenda kucheza na hatua ya Nusu finali.
Nusu finali.
Kwa hiyo kujitoa kwao nadhani kutaongezea kitu.
Naam, Ivory Coast dhidi ya DR Congo majira saa 5 kamili za usiku.
Mechi ya pili itaweza kuishuhudia ikichezwa kutafuta nani aende fainali. Tumezungumza mengi ambayo yanaweza akajiri kunako dakika 90 za mchezo huu. Niko na mchambuzi wangu hapa Benito Misana ambaye nimekuwa naye bega kwa bega katika kuweza kuangazia habari za kimichezo, lakini nyuma ya kamera Goodluck Muhete amehusika. Nikukumbushe, endelea kutazama video zetu na kusubscribe ndio wa kwanza kupata taarifa zote mpya za kimichezo, lakini pia na hata za kijamii zinazoendelea kutokea ulimwenguni kote.